La kwanza kabisa ni uzinduzi wa ukaguzi wa vyombo vyetu vya moto na utoaji wa stika tarehe ya leo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023. Mkoa wetu wa Lindi tumefanya zoezi la uzinduzi wa kupima ama ukaguzi wa vyombo vyetu vya moto pamoja na kutoa stika. Zoezi hili tumelifanyia kwenye stendi kuu yetu ya mkoa wa Lindi, lakini pia wilaya zetu zote zimefanya hili zoezi leo la uzinduzi. Lakini kwa ujumla hili zoezi litazinduliwa au litafanyika kwa kitaifa, litafanyika mkoa wa Mwanza tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka huu mwaka 2023. Hili zoezi linamtaka kila mwananchi mwenye chombo cha moto kupeleka hiki chombo kikakaguliwe maeneo ambayo yatakuwa yamewekwa. Sisi hapa kwa mkoa wetu wa Lindi, wakaguzi wa magari watakuwepo maeneo ya stendi kuu ya Lindi, lakini maeneo ya VETA na sehemu inaitwa Ngongo ambapo pia tuna sehemu ya ukaguzi wa magari. Kwa hiyo tunawashauri wenye vyombo vya moto, magari makubwa, mabasi, lakini pia hata bodaboda zote zinatakiwa zikaguliwe na kupata stika zao ili kuhakikisha kwamba vyombo vinakuwa salama. Lakini pia ukaguzi huu ni wa hiari, ambao kila mwenye chombo chake anatakiwa akipeleke mwenyewe kwa hiari yake. Hii hiari itafikia mwisho. Baada ya hapo tutakuja kuanza kukagua mtu ambaye hana stika na tunaamini kwamba gari yake au chombo chake hakijakaguliwa. Lakini pia kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya Nenda kwa Usalama inasema kwamba Tanzania bila ajali inawezekana. Lakini pia Lindi, mkoa wa Lindi bila ajali inawezekana. Timiza wajibu wako. Nani atimize wajibu sasa? Wewe mwenye chombo timiza wajibu wako, lakini abiria pia anatakiwa atimize wajibu wake anapokuwa kwenye gari. Akiona dereva anaenda mwendo ambao sio sahihi, atoe taarifa, atakuwa ameshatimiza wajibu wake. Lakini sisi jeshi la polisi tunatimiza wajibu wetu kwa kusimamia sheria za usalama barabarani ambazo tumezipewa na tunaendelea kuzisimamia.
Tunazindua siku ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ambapo vyombo vyote vya usalama ama vyombo vyote ambavyo vinahusiana na kusafirisha abiria, mabasi, malori, pikipiki, chombo chochote cha moto kinatakiwa kikaguliwe. Tumezindua leo, vyombo vyote vitaanza kukaguliwa kuanzia leo. Kwa hiyo niwaombe, hakikisheni vyombo vyetu vinakaguliwa, unapata stika yako. Vyombo vikubwa bei imeongezeka, ni shilingi 7,000 kwa mabasi yetu na malori, lakini kwa watu binafsi ni shilingi 5,000. Pikipiki ni shilingi 2,000. Hakikisha chombo chako kimekaguliwa, kinakuwa salama, ili sisi tunapowabeba hawa abiria, tunapowapeleka waende wakiwa salama. Tunaamini kila mmoja anakuwa na malengo ya kuanza safari salama na kufika salama, si ndio jamani? Niwaombe abiria ama wananchi wa mkoa wa Lindi tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapopanda gari sisi ni watu wa kwanza kutoa taarifa zozote ambazo sio sahihi kwenye basi. Mtupe taarifa ili gari linakwenda mwendo sio salama. Piga simu kwa jeshi la polisi, tutawasaidia. Msiende ili mradi unataka kufika haraka. Haraka haraka haina nini? Unatakiwa uanze safari salama na ufike salama, si ndio? Kwa hiyo leo ni siku ambayo tumeamua tuweze kuanza hiyo wiki ya Nenda kwa Usalama kwa mkoa wetu wa Lindi. Mabasi, malori, magari ya watu binafsi yahakikie kwamba wanakaguliwa magari yao. Sio siku moja, ni endelevu, itakuwa kwa muda fulani, lakini baada ya muda ukuisha, kama utakaguliwa hauna stika, kwa maana gari yako haijakaguliwa, tutakukamata. Kwa hiyo jihakikishie kwamba gari yako inakaguliwa, chombo chako cha moto kinakaguliwa, unapata stika yako. Na sisi abiria tunaopanda haya magari, ili tuwe salama, tuwashukue abiria mahali na kuwafikisha mahali salama. Baada ya kuyasema hayo, mimi kama kamanda wenu wa mkoa wa Lindi ninawatakia safari njema, muende salama na mfike salama. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah. Asanteni kwa kusikiliza.
Tumepokea vizuri Kwa kukumbushana kufuata sheria za usalama barabarani. Hili ni swala la kukumbushana kwa sababu ni binadamu, dereva ni binadamu kama binadamu mwingine, na nashukuru sana kwa hili kwa sababu amekuja kutuendelea kutukumbusha. Tunashukuru sana. Sisi bado kama madereva tutaendelea kutii sheria na kufuata sheria za usalama barabarani.
Kwa kweli, kwa taarifa ambayo tumeipata kutoka kwa kamanda, ni taarifa ambayo itatufanya tuwe na amani hata tunapokuwa tukisafiri, tukielewa kwamba kumbe vyombo vya usalama vinatupenda sisi wasafiri na viko pamoja nasi, na hasa kwa kutuambia kwamba tuwe tayari kutoa taarifa tunapoona dereva akienda mwendo usiostahili.
Mkoa wa Lindi kwa kikosi cha usalama barabarani tumejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba tunadhibiti ajali za barabarani zisitokee. Tunayo mikakati ifuatayo. Moja, kuhakikisha kwamba askari wa usalama barabarani wako barabarani masaa yote, masaa 24 usiku na mchana, kuhakikisha kwamba wapo barabarani kudhibiti wale madereva ambao hawataki kutii sheria bila shuruti. Lakini kitu cha pili ni elimu tunayoitoa kila siku kwa watumiaji wote wa barabara, kuanzia madereva, abiria wawapo kwenye vyombo vya moto, wapaze sauti pale wanapoona dereva yoyote, awe yuko kwenye lori, awe dereva wa gari la abiria, anapokuwa anaendesha tofauti na utaratibu, watoe sauti, wapaze sauti ili isiweze kutufikia sisi watu ambao tuna jukumu la kuchukua hatua dhidi yake. Lakini kitu kingine ni kuchukua hatua stahiki kwa wale ambao wanavunja sheria za usalama barabarani makusudi, tunaita law enforcement. Kwa hiyo wale ambao wanavunja sheria kwa makusudi, kwa sababu kuna watu wanajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya ni kinyume na taratibu. Kwa hiyo tunachukua hatua kali stahiki, zikiwemo kwa madereva, kwa mfano kuwafungia leseni, kuwapeleka mahakamani au kuandikia faini ambazo ni za papo kwa papo. Kwa hiyo tumejipanga sahihi kuhakikisha kwamba tunadhibiti ajali za barabarani kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki Lindi na barabara zake zote ili zisije zikatokea ajali ya aina yoyote, kwa sababu wakati mwingine kuna ukomo wa kibinadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndiye tunamtanguliza ili aendelee kubariki barabara ziweze kupitika salama, watumiaji wa barabara wote wapite salama na hatimaye kuokoa maisha ya binadamu wanaotumia barabara.